Karibu tena kwa channel ya Afya Tips. Kwenye video hii nitaenda kuongelea kuhusu ugonjwa wa PID na dalili zake. Ila kabla sijaendelea, nikumbushe kama bado hujasubscribe channel ya Afya Tips, fanya hivyo ili upate masomo mazuri kama haya. Huu ugonjwa wa PID ni ugonjwa ambao umekuwa ukiwasumbua wanawake wengi sana, na watu wengi wamekuwa wakiusikia sehemu mbalimbali, aidha kwa kusikia kama ni mwanamke niye mwenyewe ameugua au ni rafiki yake anaumwa au hata amesikia mtu akitolea ufafanuzi akiuelimisha mtandaoni. Lakini watu wengi wamekuwa hawaufahamu vizuri au hawaelewi vizuri ugonjwa wa PID ni nini hasa. Hasa kwenye hii video nitaenda kukuelezea kwa urahisi kabisa huu ugonjwa wa PID ukoje, sababu zake ni zipi, na mwisho nitakuelezea kuhusu dalili ambazo mwanamke akiziona basi anaweza akajua au akahisi kwamba ana ugonjwa wa PID. PID ambacho ni kifupi cha Pelvic Inflammatory Disease ni ugonjwa ambao unaathiri mfumo wa uzazi wa mwanamke. Huu ugonjwa unaweza ukaathiri sehemu mbalimbali za mfumo wa uzazi wa mwanamke kama vile mirija ya uzazi, uterus au tumbo la uzazi, shingo ya kizazi na kadhalika. Hasa kwa sababu ugonjwa unaathiri sehemu mbalimbali za mfumo wa uzazi wa mwanamke, huu ugonjwa ni mbaya sana. Kwa sababu huu ugonjwa usipopata tiba, usipotibiwa mapema na ukikaa muda mrefu, unaweza ukampelekea mwanamke akapoteza uwezo wake kabisa wa kuzaa. Kwa hiyo ugonjwa sio ugonjwa mdogo na ni ugonjwa mbaya, na ni vizuri mwanamke akaufahamu ili kama akiona dalili zake aweze kupata matibabu mapema, usije ukampelekea hali ya kushindwa kuzaa kabisa. Sasa mtu anaweza akajiuliza, huu ugonjwa wa PID huwa unasababishwa na nini? Huu ugonjwa wa PID huwa unasababishwa na bakteria, na kuna aina nyingi za bakteria ambazo zinaweza kupelekea mwanamke akapata ugonjwa wa PID. Lakini kwa asilimia kubwa kabisa huu ugonjwa wa PID unasababishwa na bakteria ambao husababisha magonjwa ya zinaa, hasa hasa kisonono au ambayo inajulikana kwa jina nyingine kama gonorrhea, lakini pia chlamydia. Na mwanamke anaweza akapata haya maambukizi ya bakteria kwa njia mbalimbali, lakini kwa asilimia kubwa au kwa kiasi kubwa wanawake wengi hupata maambukizi ya bakteria kwa njia ya ngono. Na kuna vitu mbalimbali ambavyo huwa vinaongeza uwezekano au risk ya mwanamke kupata PID. Vitu hivyo ni kama vifuatavyo. Kitu cha kwanza kabisa ni mwanamke kuwa na wapenzi wengi au kufanya tendo la ndoa na wanaume wengi. Hasa hiyo ndo sababu kubwa au risk factor ya kwanza ambayo inasababisha au inaongeza uwezekano mwanamke kupata PID. Na hapo unaweza kuta sio mwanamke tu anashiriki tendo la ndoa na wanaume wengi, lakini unaweza kuta yule mwanaume wake ndio anashiriki tendo la ndoa na wanawake wengi. Hii pia inaongeza uwezekano au risk ya mwanamke kupata huu ugonjwa wa PID. Kitu cha pili ni kufanya sex au mapenzi kipindi cha mwanamke ana hedhi. Katika kipindi cha mwanamke ana hedhi akifanya sex, anakuwa na risk kubwa kupata infection ambayo inaweza kapelekea yeye kupata PID. Kitu cha tatu ni kusafisha uke kwa kutumia sabuni za kemikali au kama wengine wanavyoita kupiga uke deki. Hasa hii kitu ya kufanya usafi wa uke kwa kutumia sabuni za kemikali zikapelekea mwanamke kubadilisha mazingira kwenye sehemu zake za siri, kitu ambacho akapelekea akapata infection na bakteria akapelekea akapata PID. Sasa huu ugonjwa wa PID huwa na dalili mbalimbali, au kuna dalili ambazo mwanamke akiziona anaweza akajua au akahisi kwamba ana ugonjwa wa PID. Dalili hizo ni kama zifuatazo. Dalili ya kwanza ni maumivu maeneo ya tumbo, maeneo ya chini ya tumbo. Na maumivu haya yanaweza kuwa ni makali au yakawa ya kiasi tu ambayo yanaweza kuvumilika. Lakini maumivu ya chini ya tumbo inaweza kawa ni moja ya dalili ya PID. Dalili ya pili ni kutokwa na ute au uchafu ukeni kwa kiasi kingi, na ute unakuwa na rangi au harufu isiyo ya kawaida. Hii ni moja ya dalili za PID. Dalili ya tatu ni kutokwa damu wakati wa kufanya tendo la ndoa au baada ya kufanya tendo la ndoa. Yaani unakuta kuna wanawake ambao wakiwa wanafanya tendo la ndoa, wakiwa wanafanya sex, huwa wanatokwa na damu, au hata baada ya kufanya sex unakuta wanatokwa na damu. Hii pia ni dalili ya PID. Dalili ya nne ni kuhisi maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kikawaida mwanamke akiwa anashiriki tendo la ndoa hataki kusikia maumivu, lakini kuna baadhi ya wanawake wakiwa wanafanya tendo la ndoa huwa wanapata maumivu. Sasa hii inaweza kuwa ni moja ya dalili ya ugonjwa wa PID. Dalili ya tano ni kutokwa na damu katika kipindi cha hedhi kisichokuwa cha kawaida. Yaani kwa mfano katikati ya mzunguko wa hedhi unakuta mwanamke anapata au anatoka damu ukeni. Hii inaweza kuwa ni moja ya dalili ya ugonjwa wa PID.
Dalili zingine ni kama vile kuhisi homa, kwa sababu mwanamke atakuwa ana hii PID ni mwanamke anakuwa na infection. Ina maana anaweza kapata homa na maumivu ya mwili na kuumwa viungo na vitu kama hivyo. Lakini dalili nyingine ambayo wanawake wengine wanachanganya na UTI ni mwanamke kuhisi maumivu wakati wa kukojoa. Pia mwanamke akiwa na PID anaweza kahisi maumivu wakati anakojoa, na hii pia ni moja ya dalili ambayo ikaashiria kwa mwanamke ana PID. Sasa mwanamke anapopata dalili hizi anashauriwa aende hospitali akafanye vipimo ili kama akikutwa na ugonjwa wa PID basi apate matibabu mapema. Na sio lazima aone dalili zote hizi, anaweza kaona moja tu ya dalili au baadhi tu ya dalili. Hiyo inatosha kumfanya aende hospitali akacheck ili kama anao apate matibabu mapema. Kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzoni, huu ugonjwa usipotibiwa na ukakaa muda mrefu unaweza kupelekea mwanamke akapoteza uwezo wake wa kuzaa. Asante sana kwa kunisikiliza, natumai utakuwa umeelewa vizuri, lakini kama una comment, una maoni au una swali lolote, usitoke kwa sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia ni kuombe kama bado hujasubscribe channel ya Afya Tips, ufanye hivyo. Pia click alama ya kengele hapo pembeni ili punde tu somo zuri kama litakapotoka uwe wa kwanza kupata notification na kulienjoy.